Sijawahi kuona video fupi yenye kutoa funzo kubwa kwenye maisha juu ya ulimi na maneno tunayoongea tangu huu mwaka uanze kama hii video.
For mommy.
No. Move for Dada.
Huh?
Don't worry. It's okay. It's okay. Relax. Relax. I control my seed, man. These people, they come from me. I'm the owner. Okay? Yeah.
Move for your mother now or leave this room now.
No. Okay, baby, move for Dada again. Oh.
No, no.
Baby, if you move for mama, I'll buy everything that she needs.
I'm the one who control my semen. Ni kauli unaweza kuichukulia ya kawaida kawaida, lakini inahitaji mwanaume ambaye ana mtazamo unaoelewa nguvu iliyopo kwenye neno, nguvu iliyopo kwenye kunena. I don't know, maybe unatazama video hii ikiwa ni mjamzito au mkeo ni mjamzito au unategemea ndani ya muda fulani utakuja kuwa mjamzito. Let me tell you this. Usije kamwe kuruhusu mtu yeyote akazungumza negative about what you carry inside your belly. Yani kama una uwezo wa kuongea kikawa, basi ukiongea kizuri kinakuwa na ukiongea kibaya kinakuwa. So jenga mazoea ya kuzungumza positive kuhusu kile kilichopo tumboni mwako kama ni mjamzito. Kama ni baba, jenga mazoea ya kuzungumza vitu vizuri unavyotaka mtoto yule aje kuwa katika maisha yake. Mama, jenga mazingira ya kunenea tumbo lako the way you wish mtoto aje kuwa.